Wabunge wakimbizwa na wananchi kwa kutaja kwamba waweze kuunga serikali ya Mheshimiwa Ruto mkono. Wabunge wengine wameweza kuonyesha dalili ya kuondoka serikalini, huku Rais Ruto akiwa amewanunua Morara Kebaso pamoja na Peter Salasya ili kuweza kugawa kura za vijana wa Gen Z. Karibu niweze kuwapasha yale yote ambayo yameweza kutendeka, kwa sababu hichi ndicho kitu ambacho kinakusogezea kila kitu ambacho kinatendeka katika taifa letu la Kenya. Cha msingi tu piga subscription, turn on the notification bell, kwa sababu ukifanya hivyo, kipindi ambapo tutakuwa tunaachilia matukio unayapata kwa utaratibu bila kukosa hata tukio moja. Karibu tusonge mbele. 2027 itakuwa vigumu kwake Rais Ruto kurejea Ikulu, na wabunge wengi ambao wako kwenye mrengo wa Kenya Kwanza na mostly chama cha UDA itakuwa ni vigumu sana kurudi uongozini. Wengi wao wanaonekana wazi kwamba wanamtetea William Ruto kwa kila kitu badala ya kusikiliza ground jinsi ambavyo inasema. Women rep ama ukipenda mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Embu, Madam Pamela Njoki Njeru, weekend hii ambayo imeweza kupita alikuwa kwenye mkutano katika kaunti yake ya Embu, mahala ambapo alikuwa anazungumza na wananchi. And in fact, I think this video was recorded on Monday. Alikuwa anazungumza na wananchi. Kipindi ambapo alikuwa anazungumza na wananchi, akakosa kuwaambia wananchi kwamba waweze kuunga serikali ya Mheshimiwa Ruto mkono ndiposa wapate maendeleo kama wanataka. Imefika mahala ambapo wananchi wanatishiwa kwamba lazima muweze kuunga serikali mkono ndiposa muweze kupewa maendeleo. Lakini wananchi ambao wameonekana kwamba wamechoka na serikali ya Mheshimiwa Ruto walisimama na kumwambia Women Rep Pamela Njoki Njeru, hatutaweza kusikia upuzi wako wa kusalia ndani ya serikali. Wakampigia kelele mpaka ikabidi mwakilishi huyu wa kina mama akasema kwamba itabidi aweze kuacha siasa kwa wakati huu, siasa zitafika wakati wake, wakati ambapo atarudi kuja kupiga siasa. Things are boiling nicely. 2027 President Ruto, let him consider that Mount Kenya is gone completely.
Kĩrĩkanĩro gũtũraga ũndũ na kahinda ka gwĩ kahinda ga kũrĩma na ga gũketha na ga kũhanda. At this point, rekei ndĩmwĩre, icio tũraria cia CDF na icio tũraria cia NGAAF, tũngĩbaraca mũno tũngĩkora twĩna thĩna mũno gũciarĩrĩria, no tondũ kahinda nĩ gagũkinya. Tigai ndĩmwĩre, mheshimiwa Karemba, wacheni niwaambie, wacheni tu niwaambie, wacheni niwaambie tu, unajua public participation ile tumekuja ya CDF na NGAAF, tumesema umuhimu wake. Ya Wamunyoro najua mnataka tujue sisi tunasema aje, na ndio tunasema kila kitu na wakati wa tutakuja hapa tena tujue tutakuwa pande gani. Kwa sasa tuhesabu yale ambayo tutafanya nini, tutafanyiwa. Asanteni sana, thank you very much.
Just imagine, ladies and gentlemen, Embu County ni county mojawapo ambazo zinaunda Mount Kenya East.
Kwa sababu tuko na Tharaka Nithi, tuko na Meru, tuko na Embu. Hizo ndizo kaunti za Mount Kenya East. Hizo ndizo ambazo Rais Ruto amekuwa akijaribu sana kugawa Mlima Kenya iwe pande mbili. Kama pande ya Mount Kenya West watakuwa wamemkataa, angalau aweze kupata kura kidogo kutoka Mount Kenya East. Lakini hiyo ndiyo taswira ambayo unapata kutoka kwa ground. So Mr. Ruto kitu ambacho anapaswa kujua, wacha yeye aendelee kufunga tu virago vyake, aendelee kumalizia malizia kazi yake, kwa sababu 2027 ataonyeshwa cha mtema kuni. Haya ni matukio kutoka kwa ground, sio matukio yangu ambayo nimeweza kuyapika. This is just a sample. Wakenya wengine wanasemaje kutoka kwa ground? Kumaanisha kwamba zile kura ambazo alikuwa anategemea kutoka Mount Kenya East asahau. Kutoka hapo, and by the way, do you remember hii ziara ambayo Rais Ruto aliweza kuelekea upande wa Mlima Kenya? Alipigiwa kelele katika kaunti ya Embu. So Embu si mara ya kwanza kukataa serikali. This is like the third time. Kumaanisha kwamba wamekwisha choka na serikali ya Mheshimiwa Ruto na itakuwa ni nadra sana kuchagua hii serikali. And by the way, serikali ni kama imeweza kugundua hili. Tuliweza kuona mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi akijaribu kutishia eneo la Mlima Kenya kwamba endapo wanataka waendelee kupata maendeleo, endapo Mount Kenya wanataka wasije wakanyang'anywa kile cheo cha unaibu rais, wasije wakamuasi Rais Ruto. Kutoka hapo ninaomba nikupeleke katika kaunti ya Bungoma, ngome yake Musalia Mudavadi mwenye alikuwa anaambia eneo la Mlima Kenya kwamba watapokonywa nafasi ya unaibu rais wasipochunga. Katika kaunti ya Bungoma, ngome yake Musalia Mudavadi, Women Rep wa kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga aliweza kupigiwa kelele, wananchi wakaweza kumwimbia tawe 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 alipojaribu kuwaomba wananchi kuunga serikali ya broad based government mkono. Tulianza kuangalia kaunti ya Embu. Tumevuka kutoka kaunti ya Embu, tumepanda chopa, sio avieta, tumepanda chopa, tumeelekea kaunti ya Bungoma, mahala ambapo Catherine Wambilianga mwenye aliweza kuchaguliwa kupitia kwa chama cha Ford Kenya chake Moses Masika Wetangula mwenye yuko ndani ya serikali aliweza kupigiwa kelele alipojaribu kuambia wananchi kwamba waweze kumuunga William Ruto mkono, waweze kumupea muda aweze kuhudumu kama rais. Jinsi ambavyo mambo yalivyo na jinsi ambavyo nazidi kuyaona, mimi ninaona 2027 President Ruto atakuwa amebaki yeye peke yake. Kwa sababu as we speak, hao wabunge wako na personal interest na wao wanataka kuja kurudi mamlakani. Hawataki kupoteza nyadhifa zao. Itabidi aidha waweze kuwasikiliza wananchi ama wamsikilize William Ruto wapoteze cheo. Wako na two choices only: kusikiliza ground waweze kusalia mamlakani na wachaguliwe 2027, ama wamsikilize Rais Ruto waende na yeye nyumbani 2027. Kipindi ambapo ninaendelea kuwapea ushauri huo, mbunge wa Saboti Caleb Amisi kutoka kwa chama cha ODM kaunti ya Trans Nzoia ameweza kusema kwamba kulingana na yeye ameona wananchi wamehama kabisa kutoka kwa serikali. So kulingana na jinsi ambavyo Caleb Amisi ameweza kusema, yeye hataki kubaki opposition. Which opposition? Hataki William Ruto akikuja kupoteza abaki opposition. Itabidi aweze kuingia kwenye timu ya Wamunyoro ambayo itakuja kuunda serikali. Si maneno yangu jamani. Caleb Amisi peke yake ndiye ameweza kusema kwamba yeye hataki kubaki kwenye mrengo wa upinzani miaka yote, kwa sababu wananchi Kisii wamehama kutoka kwa serikali, Mount Kenya wamehama kutoka kwa serikali, Western wameweza kuhama kutoka kwa serikali, Mombasa wameweza kuhama kutoka kwa serikali. William Ruto atatoa wapi kura ambazo zitakuja kumfanya aweze kushinda kiti cha urais kwa duru ya pili? Kulingana na Caleb Amisi, Ruto ameweza kupoteza kabisa na haoni iwapo ataweza kurudi mamlakani. So kulingana na jinsi ambavyo ODM inampeleka peleka hivi, anasema kwamba hana budi kuweza kugura hicho chama na kuingia timu Wamunyoro ambayo itakuja kuunda serikali ijayo.
When Caleb speaks, I'm speaking because of I'm a leader. Na tunaambia chama cha ODM, wacha sasa ku confuse wananchi. You are either in government or you are in opposition. Hakuna katikati. Imefika wakati wananchi wameamua wanaenda. Na wakienda bila mwongozo wataenda na waende kabisa. Kisii, mnaona Kisii ambayo imekuwa ngome ya ODM si mmeona? Ukambani ambayo ilisimama na baba Wakikuyu Central ambao walisimama na William Ruto mtatoa wapi kura? Mnataka mtudanganye tukwende kwa opposition? I don't want to be a member of opposition forever the rest of my life. My people, muangalie siasa vizuri. Mimi niko kwa chama ya ODM, lakini nimewapea onyo. Mkiendelea kunisukuma nitapotea na mtainiona. Kwani iko nini bwana? Iko nini?
Inaonekana ile ziara ambayo Dr. Fred Matiang'i aliweza kufanya katika kaunti ya Kisii pamoja na Nyamira siku ya Ijumaa tarehe 2 Mei mwaka 2025 iliweza kushtua viongozi wengi. Viongozi wengi I think ndio wameanza kuona kwamba wananchi wamehama kutoka kwa serikali na wananchi hawapo kwa serikali. Wananchi wapo kwa wale viongozi ambao wanaonekana kwamba watakuja kuleta tumaini katika taifa letu la Kenya. Je, Caleb Amisi anadanganya ama anasema ukweli? Sometimes let us be realistic. Caleb Amisi anasema ukweli ama anadanganya? Je, ground imeweza kuhama ama bado iko kwa William Ruto? Lakini kipindi hayo hayo yakiendelea, William Ruto na yeye hajaweza kulala. Kuna kitu ambacho kinasumbua William Ruto kwenye akili zake. Kura za vijana wa Gen Z. Kulingana na data za census ambazo zilifanyika mwaka 2019, kuhesabu kwa Wakenya census zilionyesha kwamba kufika mwaka 2027 idadi ya vijana ambao watakuja kupiga kura, youths, Gen Zs, itakuwa 10 good million. Hao ndio vijana ambao watakuwa eligible kupiga kura. Na ukiweza kuangalia serikali hii ya Mheshimiwa Ruto imeweza kukataliwa na vijana wa Gen Z. Whether you like it or not, vijana wameweza kukataa hii serikali, na vijana ndio waliweza kufumbua wananchi macho kwamba wanaweza wakakataa serikali na kuandamana bila ya kuongozwa na kiongozi wa upinzani. Si uliona maandamano ya Gen Z ya mwaka uliopita?
ya kupinga ushuru mkubwa pamoja na mambo mengine. So kipindi ambapo hizi kura zinazidi kukuna kichwa, William Ruto amekuja na plan B. Na hii plan B ndiyo naomba niweze kuwafundisha, ndiposa mfunguke macho, mjaribu kuwashauri vijana wasije wakatumika. William Ruto anajua kwamba akina mama zetu na akina baba zetu anaweza akawabebea akili, lakini nawaomba msije mkabebewa akili. Watu ambao wanamnyima usingizi ni vijana wa Gen Z. So kutokana na kwamba Gen Zs wameonekana kwamba 2027 watamfukuza nyumbani Rais William Ruto, Ruto amekuja na mbinu mahala ambapo ameweza kutumia National Intelligence Service kuwanunua watu hawa wawili kugawanya kura za vijana wa Gen Z. Mmoja ni mbunge Peter Salasya, Mumias East MP Peter Salasya, na mwingine ni Morara Kebaso. Ninaomba nikuchambulie mmoja baada ya mwingine. Tuanzie na Morara Kebaso. Morara Kebaso kumbe ni state agent. Kazi yake aliweza kupewa kujaribu kuconvince vijana wa Gen Z wasije wakaingia kwenye mrengo wa upinzani. Bwana Morara Kebaso amekuwa sponsored na serikali kupita kwa kila televisheni pamoja na redio kujaribu kuwaambia wananchi kwamba wale viongozi wa upinzani Gachagua, Karua, Kalonzo, Matiang'i and the rest, they are not fit to hold any office. Upande mwingine vile vile anawaambia serikali nayo haipaswi kukua mamlakani, lakini kuna penye anaegemea. Anaegemea kutusi Matiang'i, kutusi Kalonzo, kitu ambacho kinaleta sasa kuonekana wazi kwamba yuko sponsored na serikali kutawanya na kugawa kura za Gen Z. Morara kazi yake ni kucomplain, hataki kupeana suluhisho. Kazi yake ni kusema eti kwamba vijana, nimewawekea nambari hapo, tuma shilingi 100, tuma shilingi 200 tuweze kupata pesa za kampeni, eti kwamba atakuja kugombea kiti cha urais. Hatujakataa, ni haki yake. Wacha aweze kuuza sera zake. Akina Matiang'i wacha waweze kuuza sera zao, Wakenya ndio kuchagua. Lakini I as the political analyst, I know Morara Kebaso is a NIS, National Intelligence Service agent, dispatched to counter the Gen Z's wave.
Kwa hivyo sisi kama vijana tubaki katikati. Msituulize, oh, kama hausupport opposition basi wewe ni mtu wa Ruto, kama usupport Ruto basi wewe ni opposition. There is nowhere in our constitution where it says that we only have government and opposition. We can be in the middle where we don't support the corrupt government and we don't support the corrupt opposition. We will create a new force, an alternative force that will bring change to Kenya. Kwa hivyo vijana wote nchini Kenya, msiogope na msitishwe na mtu, na hata wakitutusi tuendelee kusema ukweli kila siku, na hiyo matusi tuseme ukweli mpaka to our dying breath. Let us say the truth that our country has been mismanaged to the failure of institutions and to the loss of the young people of this country. Kwa hivyo tutafute viongozi wenye mtazamo mpya na wenye maadili mema.
Mheshimiwa Ruto hajaweza kutosheka kumtumia Morara Kebaso peke yake, kwa sababu ukienda kwenye mitandao ya kijamii yake Morara Kebaso, Wakenya si wajinga, wameweza kugundua kwamba Morara Kebaso anatumiwa na serikali. Kuna kipindi ambapo waliweza kuonekana wakiwa jijini Nairobi na viongozi wa serikali. So Morara Kebaso huwa anachapisha chapisho, Wakenya wanamwambia tunajua wewe ni state agent. So William Ruto ameweza kupiga hesabu tena. Morara Kebaso amegunduliwa kwamba ni state agent wa kujaribu kugawa vijana wa Gen Z wasipigie upande wa Matiang'i kura. The fact remains that Matiang'i and the opposition of Gachagua, Kalonzo, Karua, Linturi and Muturi, that coalition is very strong. And the Kenyans now, they want any person to remove William Ruto from power. So William Ruto anataka kutumia the Matiba way kuleta viongozi wengi ili kura ziweze kugawanyika. Ameweza kumtafuta mbunge wa Mumias East, Peter Salasya, kugawanyana kura za Western part of Kenya na vijana wa Gen Z. Of course tunaelewa kwamba Peter Salasya vile vituko vyake ambavyo anavifanya, mara unampata anacheza cheza, yani vijana wanapenda vile vituko vyake, ana dance dance kwenye clubs, mara anafanya fanya vituko. Gen Z wameweza kumpenda, ndio hatujakataa, na wanapenda vituko vyake. Ukiangalia sasa hivi kwenye mtandao wa TikTok na X, Salasya yuko na following na vijana wanampenda sana. So tangia wakati ule alipoweza kushambuliwa kwenye mechi ya Kenya na Cameroon, was it Cameroon or Gabon, upande wa Nyayo Stadium, William Ruto aliweza kutumia muda ule kumnunua Peter Salasya, na wakaelewana na Peter Salasya kwamba number one, upande wa Western part of Kenya ameona kwamba gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ameweza kukuja mbio sana kujaribu kuunganisha eneo la Western liweze kuzungumza kwa sauti moja na hawatapiga kura ndani ya serikali. Other than George Natembeya, there is no any other politician from Western who can unite the western part of Kenya. Eugene Wamalwa maybe washirikiane na Natembeya. So kitu ambacho William Ruto ameweza kuamua ni kumsponsor Peter Salasya kuzunguka western part of Kenya mzima, akiwaambia kwamba ametangaza atakuja kugombea kiti cha urais. Kutokana na kwamba Peter Salasya amefanya kazi katika constituency yake, wananchi watasema kwamba Peter Salasya akikuwa rais atatusaidia. In the real sense, Peter Salasya hawezi akachukua kura za urais, lakini kitu ambacho atakifanya ni kugawa kura za western part of Kenya na kugawa kura za vijana. Kuna kipindi kimoja niliweza kumsikia Peter Salasya akiwa kwa mkutano wa Oga Obinna Show akisema kwamba yeye anataka kuunda kikosi ambacho maybe William Ruto atakuja kumuita siku moja waende kunegotiate. Anataka kujiita msemaji wa vijana wa Gen Z ili kugawanyana kura za vijana wa Gen Z. Mimi na wewe tunajua mshahara ambao Peter Salasya anapokea. Peter Salasya is a one-term MP. Aliingia bungeni akabeba mikopo, loans nyingi sana, akajengea nyumba, akanunua gari. Kwa hii miradi yote ambayo anafanya kwenye constituency yake ya Mumias East. Juzi gari lake liliweza kuharibika, akakimbia Mombasa, akaleta injini mpya ya Prado. Juzi aliweza kuchapisha payslip yake kwenye mitandao ya kijamii, mahala ambapo aliweza kuonyesha at the end of the month Huwa anapokea 2000 cash. Kwa mshahara wake anakatwa kila kitu, anabaki ni 2000. So imagine Salasya mwenye aliweza kuposti kwamba anapokea 2000 per month. Hizo pesa zitatosha aweze kuweka gari mafuta azunguke western part of Kenya mzima? Bana, tufungue macho. Tufungue macho. Hizo pesa ni nyingi ambazo zinahitaji uweze kupiga kampeni. Kumaanisha there is someone behind Peter Salasya wave, na ni serikali. Salasya ameweza kusema kwamba ataenda Mombasa, ataenda Kisii, ataenda Kisumu, ataenda kila kona ya taifa letu la Kenya kupiga siasa, which is good. But ladies and gentlemen, fungua macho, fungua akili. William Ruto ameanza kuleta what we call state agents kugawanyana kura za Gen Zs. As we head to 2027 general elections, even bloggers, they are targeted. Watatafutwa waanze kuimba injili ya William Ruto. Ila Wakenya si wajinga, ndio sababu niko hapa kuweza kuwaeleza. See you in the next video. God bless you. Santeni sana.